Polisi nchini Uganda wanachunguza hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kawempe baada ya wanandoa kuhoji hali ya kifo cha mtoto wao mchanga ambaye uso wake daktari katika kituo hicho aliripotiwa kusema kuwa uliliwa na panya. Wazazi hao Yvonne Ainembabazi mwenye umri wa miaka 20 na mumewe Suleiman Waiswa mwenye umri wa miaka 30 wanadai kuwa mtoto wao wa kwanza huenda alikuwa mwathiriwa wa jeraha kubwa la upande wa kushoto wa uso iliyokuwa hali ya ndani na kuumwa na panya. Wazazi hao waliambia shirika moja la habari kuwa wahudumu wa afya ambao hawakutajwa majina katika hospitali hiyo walipowasili Julai 20 walijaribu kuwapa rufaa mahali pengine, yani katika hospitali nyingine, wakidai kuwa mtoto wao alihitaji huduma zaidi za nje ambazo hazikutajwa. Familia hiyo yenye vilio na majonzi pamoja na hospitali ya Kawempe ilithibitisha kwamba mtoto huyo wa kiume alizaliwa kwa kawaida katika miezi 8.5 huko Lwanyanga, zahanati ya kibinafsi katika kitengo cha Rubaga, Kampala, lakini alipelekwa kwenye chumba cha watoto. Polisi walinukuu taarifa za wazazi hao wawili wakisema mtoto huyo mchanga alikuwa katika siku ya tatu ambapo alilazwa katika hospitali hiyo na alikuwa akitumia oksijeni bila taarifa au maelezo kwa wazazi hao, na baada ya kufichwa kwa muda mrefu taarifa zilizofuata zikawa ni mbaya zaidi. Majira ya saa 9:30 alasiri siku hiyo hiyo, mtoto huyo alitangaza kuwa amefariki na inasemekana mwili ulihamishwa mara moja katika chumba cha kuhifadhia maiti. Hili linaonekana ni tukio la kustaajabisha, lakini hebu tujiulize, mtoto amezaliwa, mzazi hujamuona. Mtoto amelazwa kwenye chumba cha watoto, mzazi hujamuona. Mtoto amefariki, mzazi hujamuona, na bado amepelekwa chumba cha maiti, unazuiliwa kumuona. Komenti yako hapo chini itasaidia sana. Fredi Mutebi, babu wa marehemu, alisema daktari ambaye jina lake lilihifadhiwa kwa sababu za kisheria, jioni hiyo aliwazuia wazazi hao bila maelezo kuona mwili wa mtoto wao aliyefariki katika chumba cha kuhifadhia maiti. Wanandoa hao na jamaa walipofika asubuhi iliyofuata kuchukua mwili huo, waliona jeraha kubwa la ajabu usoni, na daktari yule yule akawaambia, mlifanya vibaya kumwacha maiti, yani mtoto huyo, bila jeneza. Panya wamekula paji la uso la mtoto. Tuliwauliza walikuwa wakifanya nini juu ya kichwa cha mtoto huyo aliyefariki, na je, hakika ni panya anaweza kula hivi? Walianza kutuambia tuwasamehe. Bwana Mutebi alisema hivyo. Tunataka kujua kilichotokea kwa mwili wa mtoto mchanga na kwa nini walifungua kichwa. Panya hawezi kufungua paji la uso wa mtoto. Msemaji wa polisi wa jiji la Kampala, Patrick Onyango, alisema kuwa wazazi hao walitaja mfululizo wa matukio hayo ya kutiliwa shaka ili kuwasilisha malalamiko ya uchunguzi rasmi kuhusu chanzo cha kifo cha mtoto wao mchanga na madai ya kuchanjwa chale au inahusishwa na masuala ya kishirikina. Tumefungua faili ya uchunguzi wa kifo ili kuchunguza ni mazingira gani ambayo mtoto huyo aliyezaliwa kabla ya wakati alifariki. Pia tunachunguza hali ambazo panya huyo alipata ufikiaji wa mahali ambapo mwili ulihifadhiwa. Tunahitaji kuthibitisha hayo yote, msemaji wa polisi wa jiji la Kampala, Patrick Onyango, alimaliza. Uchunguzi huo ulianza siku ya jana kwa polisi kuhamisha mwili wa mtoto huyo hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kampala Capital City huko Mulago kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Mimi ni Gina TZA, endelea kuifuatilia Millard Ayo.